Tarehe 8 sisi tuna switch on. Alafu unajua je bana, unajua Simba yenu haitakufa. Yanga yenu haita.
Ndio aliyeshika mpini tofauti na aliyeshika makali.
Aliyeshika makali.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, kama mlivyojionea hapa, hii njia imekufa,
Se. Hapa. Hii na huo mtaa hapo.
na hiyo nyuma ya nyumba hiyo, hiyo barabara haipitiki kabisa.
Aisee. Kwa sababu jana pita pale wananchi wanalalamika sana hii barabara
Kwa hiyo hapo kuna barabara hapo.
hapa tunavuka sasa. Tuvuke sasa
Ngoja bana, hapa wanaisha kufa watu kama wane hapa,
kwa ajali.
ajali
Haya, vukeni bwana. Sije kikavamiwa. Naona huyu mwenye nyumba si ndo
kavuta. Haya, kwa mfano haya ni maji safi hapa.
kuna chemba hapo pia mlangoni.
Haya ni maji safi haya, ile ni chemba
Haya maji safi. Haya si yanatokea hapa.
yako bosi.
Haya yanatokea hapa.
Yanatoka nyumba hii. Hilo ni bomba ya maji safi.
Maji safi.
Hiyo ni maji taka. Amekuta mpaka
Maji taka sasa hapa mzee yako aina mbili. Hapa naona yako aina mbili.
hapa kuna maji taka na maji safi.
Kuna hii chemba ambayo imejaa.
Chemba hii.
Alafu kuna haya ambayo yanatokea kwenye chemba ya hapo nyuma.
Hii chemba hapa. Hii kwa sababu hii ni guest. Sasa hali kama hii mtu analipa anafanya kila kitu alafu huyu ni mstaarabu sana. Anapiga simu, anapiga, anakuja anachokonoa jioni.
Mambo tena najirudi vile vile.
Kinachotakiwa wabadilishe mfumo wa nini?
Wa system hizo za mabomba.
Zamani walikuwa watu wachache, sasa hivi watu ni wengi.
Dodoma imekuwa na watu wengi.
Dodoma imepanuka, sio kama hiyo Dodoma ya miaka hiyo. Sasa Dodoma ya miaka hiyo hapa ni mapori, mapori matupu hapa. So unaona chemba hiyo hapa, unaona kama hapa, hii ni barabara inaenda barabara kubwa.
Ambayo sasa hivi sasa ndio imekufa.
Hii njia ndio ongelea imekufa hii.
Okay. Hii pia sasa hivi magari yanapita ila kwa tabu.
Hii ni barabara haipiti sasa hivi gari hapa haipiti kabisa, kwa sababu ukitaka kupita hapa lazima uzame, utakwama hapa.
Haya yanatokea huko.
Yanatoka hii chemba. Hii chemba ni kama nilivyosema mwanzoni, ni kwamba hizi chemba, kuna chemba hapa, kuna guest moja inaitwa Eco hapo ndio na kuna Mandengo hapo guest house. Kwa hiyo yale maji yanatoka huko yanakuja, yakija hapa ndio haya sasa, hawa huku wanapata tabu. Hii barabara hii. Hii ni barabara hii.
Yanamwagikia huko. Ambayo magari yalikuwa yanapita na
Yanapita, unapita vizuri tu, unanyooka mpaka kule. Unaona ile geti jeusi kule. Unageuka mpaka kule, kuna barabara inakatisha huko. Inaenda Umonga Sekondari.
inaenda lami na nyingine inarudi huko.
Inaenda Umonga Sekondari. Tuende.
Hii sasa maji haya jana nilikuwa najiuliza yanaanzia wapi haya?
Haya maji hapo kuna chemba hapo pale.
Kwa sababu pale
Unaona pale iliposimama gari?
kwenye ile gari pale
Sasa kuna hapo kuna kibarabara kinapandisha kule juu.
kwenda juu tuweze tukapaona. Paone kidogo mzee wangu. Kwa sababu ili wa mamlaka husika waone kwamba kuna
Yaani nimefurahi kweli. Biashara hii biashara.
hapa sasa limekuwa dampo pia.
Hapa ni dampo. Sasa Waswahili sina unawajua?
Pakishakuwa hapatumiki kwa muda mrefu, mkijisahau nyinyi tayari.
Sahau wao nalala hapo hapo. Unajua Watanganyika tulipo.
Lakini mnawaelimisha.
Sana. Vikao vikifanyika lazima utoe elimu.
Nawaambia bwana hapa inapaswa kuwa hivi na hivi.
Sasa utafanyaje? Ndio kazi yetu kwa kuwatumia ujumbe
Kila kwa Tanzania kila mwisho wa mwezi wa Jumamosi panakuwa panafanyika usafi.
wa usafi. Tulifanya jana.
Jana.
Jana tumekagua mitaro kila
Ni mitaro tu peke yake. Maana naona huku mazingira bado.
hata hizi nyasi watu wanaishi, waambia kila mtu ajitahidi kufanya.
Huwa hakuna utaratibu wa kuwapiga faini.
Iko taratibu.
Hawa mbona hamjawanania, hawajala faini.
Lakini sasa ukipiga piga penalty unajua tena.
Jamani habari vipi?
Ukipiga piga penalty, si unajua ndugu yangu utakosa kura sasa hivi.
Mambo yanakuwa sio. Na kipindi hiki ndio cha msimu wa kula.
Lakini
Hii chemba juzi ilikuwa inatoa hii.
na chemba hii imesimama.
Sasa hivi imerekebishwa kidogo.
Unaona?
Kwa hiyo ulikuwa unanielekeza kwamba ni mtaa huu.
Sasa hapa
Ambayo chemba ile pale inamwaga pale.
Ingine hiyo hapo. Leo hii imetulia. Si unaona hayatoki huko. Umeanza wewe Muha, huyo mtani wangu Muha huyo.
Ah, huyu Muha.
Muha mjinga.
Vipi kaka?
Unaona?
Naona kwa ile chemba pale naona nayo inamwaga pale.
Ile chemba nayo inasumbua, nayo imeanza.
Aisee.
Utaona itateremsha kesho hapa, tutakuta ni mambo hadhara.
Sinaona yameshateremka paka pale.
Yanaanza yanasogea. Si huyu mwana anauzia vyakula kwenye mavi.
Tusogee kidogo. Muha unauzia watu kwenye mavi bwana.
Tapeli hali yako. Wewe mtani wangu.
Muha. Ndio vizuri bwana.
Bwana ndio tabu ya mtaa.
Naona sasa hivi hapa jana Jumamosi ya usafi.
Na hawa jana unaona?
Hapa hao wahusika ni humu ndani.
Na Mosi. Ni hawa ni wa mama ntilia.
Ambao ni wa wapi sasa?
Halo wewe Muha. Hebu njoo.
Huu uchafu bwana hizi.
Jana tulikukosa kosa vipi? Huyu nani? Ni wakina nani hao?
Mama ntilie.
Wa wapi?
Wa wapi hapa?
Alama hapa naona watoto huko.
Kwa nini usiwakamate? Na tulishatoa, mkiona kitu kama hiki unapikiaje nyumba ya kwako alafu unakuja kutupa takataka kwenye nyumba za watu?
Naona maka bijio. Vyakula vyote vinatoka huko mzee.
Vinatoka wapi?
Wapi Muha? Wapi?
Naona wanatoka huku.
Kwenye hizi nani mama ntilie hizi?
Wanatuza vyakula huko wote wanamwaga huko.
Twende. Bwana wametukatisha safari ya kwenda kuangalia chemba ila tutarudi. Ngoja tudili nao kwanza kidogo. Tuwape onyo.
Mama, weka mtoto mgongoni.
Pole mtoto. Mama mbembeleze basi. Ah, jamani mbembeleze bwana. Mzazi hatakiwi kuwa hivyo. Mbembeleze kidogo. Mzazi hatakiwi kuwa hivyo. Ni hawa eh? Takuwa hawa hawa.
Hawa. Wewe mama Kinyaturu.
Waulize kidogo.
Hodi. Hodi. Hebu njoni hapa. Leo nawapiga picha. Njoo kwanza. Njoo mtani wangu. Hebu njoo.
Za asubuhi.
Za asubuhi bwana.
Salama za kwako?
Angalia.
Unajisikiaje? Hali yako?
Poa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Biashara inaenda?
Haiendi.
Kwa nini?
Mazingira machafu.
Mazingira machafu. Sasa changamoto ya mazingira kweli.
Changamoto makaro kama haya unavyoyaona yanavuja.
Lakini sawa sawa, yanatiririsha maji taka.
Kabisa.
Na nyinyi mama ntilie, kwa nini mnamwaga takataka pale?
Hapa hapa hapana, sijamwaga taka.
Njoo uone, njoo uone.
Njoo, njoo, njoo mama.
Njoo uone mnachofanya ninyi sasa.
Hawa hawapiki.
Humu ndani hapapiki.
Na kule imekuangukia wewe. Hii. Ni kwamba vinatoka.
Uliza hawa hapa. Nikwambia mtani, uliza hapa mimi maji nachuja. Twende kaangalia pale napochuja.
Huyu ni nani sasa?
Nani?
Wewe
Waulize hawa hapa wanakaanga hadi samaki hapa.
wakina nani?
Hawa hapa.
Muha.
Wewe Muha njoo.
Muulize kama nishawahi kumwaga maji hapa.
Ngoja mamangu.
Muha uje utupe majibu.
Njoo. Mwite huyo mwenye genge la nyanya zinaoza. Mwite huyo Mrundi huyo.
Muha.
Wao ndo wanakuja kukaanga na samaki hapa. Mimi
Na
Ngoja.
sijawahi kumwaga maharage wala ni hapana.
maharage na vijiko nini. Sema hivi vingi vinaonekana vya mama ntilie.
Na lile ndo linavuja, lile pale linavuja.
Ni kweli lile linavuja lile lichemba.
Lakini hii sio ya kuvuja.
Lakini ndizi, maharage, vijiko na nini hivi vinaonyesha
Lakini sio ya
Hapana.
kwa mama ntilie.
vijiko hivi, vijiko vinatoka wapi?
Hapana. Nakataa. Nakataa.
Muha.
Halo.
Muulize huyu maana ndo eneo lake hili.
Mnakaanga samaki hapa nyinyi.
Muulize ndo eneo lake.
Samaki tumekanga siku moja ndio.
Ehe. Kwa hiyo unavyo na hiki kijiko ni cha kwenu sasa. Kama unakaanga samaki na magamba ya samaki yako haya hapa.
Ndio. Ya kwake.
Okay.
Mimi nachuja maji.
Sasa uko tayari?
Sijawahi kumwaga barabarani maji yakiwa machafu, nachujio lile pale nimenunua.
Eti.
Kwa hiyo sio kwa sababu mama ntilie anapika.
Kwa basi mama yangu nenda kaende.
Mimi kama mimi jambo la kusema ni kwamba sawa. Kwa upande wa hapa mama ntilie sio mmoja na wakamata kuja kumwaga huko.
Kwani usiwakamate na wewe kibanda chako kiko karibu.
Na tena sio hapa. Jana nimemsimamisha jana. Sawa.
Nani?
Nani?
Binti yake na huyu. Binti yake na huyu.
Uliona alimwaga maji machafu hapa?
Sawa. Sio mimi. Kwani mimi mmoja maka huyu akasema mimi mwenyewe bwana mwaga hapa huyu.
Frank yupo?
Sawa. Frank.
Hebu muite.
Mpaka tukamsimamisha hapa.
Halo, tuitie Frank hapo.
Sawa.
Kaenda wapi?
Sawa.
Yule mzee yupo?
Kwa kiuba tu sio kwamba ni sisi, sawa.
Hebu muite Shauri. Shauri. Njoo.
Mimi huwa nachokifanya huwa nakusanyia hapa, sawa.
Njoo shauri bwana.
Anakusanyia pale, nakusanya.
Kwa hiyo haya maharage, nani aliyemwaga haya maharage? Ni mama ntilie?
Sasa kwa mimi kwa bahati nzuri
Jibu ndio au sio? Ndio. Nani amemwaga haya maharage? Kama uliona binti yangu amekuja kumwaga maji, hebu uliza ni nani aliyemwaga maji, ni mama ntilie au ni wewe?
Binti unamfahamu?
kwa bahati nzuri mimi sipiki kwangu maharage.
Nani anayepika?
Sawa. Na kupika kwangu mimi hapo niseme ni kama sipiki.
Haya maharage yametoka wapi?
Sawa. Kijiko mama ntilie tutafute mama ntilie tunao hawa.
Wawili tutafute kijiko sample imetoka wapi?
Lakini kuna taratibu tulishawaambia.
Sawa.
Ukiona mtu anakuja kumwaga hapa, mkamate.
Au taratibu nilikuwa sijui. Nilipomkamata.
Hujui umekuja leo hapa.
Nikamwita huyu. Sawa.
Binti yake uliyemkuta jana unaweza kutuonyesha?
Ni nani? Ni nani?
Si ni wa huyu mama?
Mabinti wengi huyu. Sawa sawa.
Ila wewe unamjua kwa sura.
Huwezi kumtambua.
Nilipomkamata inabidi nimhakikishe wa nani? Kwa huyu. Naye tena wakati ana chombo anacho. Akamwaga pale. Sawa. Akamwaga pale inabidi huyu nimwachie kazi. Nilipomwachia kazi wakati huo inabidi malizane naye.
Mama, hebu jitahidi, unajua kesho kuna msobe msobe.
Hakuna aliye baba, mimi hakuna maji aliyemwaga hapa. Huyu anajitetea. Mimi twende ukaangalie.
Bahati nzuri tumeleta waandishi wa habari ili mjue kama mnatutia kero.
Mimi sijamwaga maji.
We njoo, we ndio msimamizi.
Hapo na kingine sawa. Na kingine licha kwamba ya uchafu hapa. Sawa.
Habari ya chemba iache.
Chemba inatema maji na chemba.
Lakini huu ukoko, magamba ya samaki, maharage yana uhusiano gani?
Huu tunaongelea maharage, maganda ndizi haya, si ni nini, mikaa hii. Hii mikaa chemba inatema mikaa.
Eti.
Ndio uulize sasa.
Kusema niko hivi.
Kama na mkaa anaenda kuchota, mama ntilie anakuja kumwaga hapa.
Sawa. Kujitetea kwa pale sio kwamba ni nini, sawa. Niseme hivi, tuseme kwamba tusiseme ni huyu bwana, sio ni nani.
Haya, ni sehemu imekuangukia wewe, unafanya biashara hapa.
Sawa. Ni hivi.
Ngoja usikilize, usinipe kopo kabla sijamaliza.
Sawa. Ni kweli.
Kwenda haji. Ni hivi, unapo hali kama hii, kama ni wewe nyumbani kwako, unajisikiaje hii?
Hii hali sio kwamba ni njema, sawa. Iko hivi, hii hali kila mtu, sawa, kuanzia mimi, hawa wenyewe, sawa. Kwanza ukizingatia upepo kisha kuja, mfano kama itaka hii, upepo kisha hapa, ni ngumu kufanya kutoa taka ile, sawa. Kwa hiyo mazaga ya huyu yamo humo.
Nasema hivi.
Na kwangu yamo humo.
Sawa.
Kwa hiyo niseme kwamba hili na wote limetukuta.
Swala liko pale pale. Hebu nisikilize wewe mwa, mimi siongei kiha unajua.
Na
Nasema hivi, unaniona mimi nakamata mke wa mtu. Huwezi kuniambia oh, usikamate mke wa mtu. Shemeji unachofanya sio kizuri.
Sio.
We mke wa mtu. Haya, hii siitaki.
Nije nimwage maharage hapa.
Hii ni sawa.
Na nimekwambia kuanzia leo, ukiona mtu anakuja kumwaga takataka hapa, hebu mkamate.
Mwenye msimamizi huyu mtu nani?
Msimamizi wa hapa yuko wapi?
Mbona hamjamuita?
Eti ni yupi?
Amesema hivyo hivi.
So amesema yupo kijana sijui nani.
Yuko msimamizi, yuko kijana, yuko wapi?
Kaitwa afu kaitika afu hajatoka.
Kashaishia mitini. Si Waswahili wakishaona mic hii hapa wanajua unataka kuwakamata.
Si kila mwisho wa mwezi jamani, tuna utaratibu Tanzania nzima.
Si huyu hapa Mnyaturu huyu.
Kila mwisho wa mwezi tuna utaratibu wa kufanya usafi. Lakini huku sasa mbona kama imekuwa changamoto area A?
Koti. Koti. Vipi mbona unavalia suruali ya
Kuangalia maji taka yanatoka ndani na watu wanaishi. Nyie mnaangalia.
Haya ni maji taka ambayo yanatoka ndani.
Ndio haya wanapiga deki.
Haya yanaonekana ya kawaida.
Tabu ya hii
Mbona uliyemwita hajatoka?
Yote maji yanatoka huko ndani yanaingia mpaka yanatiririka huku, tunakunywa maji matupu.
maji taka. Kaenda anaogopa.
Haya ni maji taka.
Maji taka ndio yamo ndani yanatoka, ndio maana unaona mazingira kama haya mnasema tunamwaga maji.
Maji taka yamo ndani, machemba na nani hapa. Watu wanaishi mazingira mabovu.
Ndio zile yale nilio unasikia?
Mazingira ni machafu, watu hawayaboreshi.
Ni yale niliyokuambia kwamba tabu ya mtaa huu, mabomba yale, capacity ya watu imekuwa
Kubwa afu maji.
iye mpaka uenda mkitoka hapa muende mumuone mkurugenzi wa nini wa DUWASA. Hata wa halmashauri naye hana ubavu wa DUWASSA.
Sawa sawa. Ni makazi ya watu.
Ni nyumba makazi ya watu. Na saa hizi wako kanisani.
Hawapo hapa nani. Pale sasa hatujafika kwenye chimba yetu pale. Tumalizie tuione.
Chemba.
Tuione. Sasa
Huyo Mnyeramba ndiye anayetupa.
inabidi mjitahidi kuwasisitiza sana wao wana usafi.
Nasisitiza sana, lakini vichwa vya watu, unajua afadhali kuongoza mbuzi kuliko kuongoza mtu. Sasa mbuzi si ukiswaga anaenda mwenyewe.
Kwa kweli.
Lakini hawa si unaona wanapokuwa ubishi. Vijiko vijiko na maji taka wapi na wapi.
Na wao.
Yaani kijiko na maji taka kuna uhusiano?
Kweli. Changamoto kweli. Haya maji mengine pia naona kama
Haya wanamwaga wakifanya usafi,
wanamwaga barabarani. Ndio utaratibu huo au?
lakini ichemba ingine inayotusumbua hapa. Si unaona imeanzia kwa.
Ndio. Kumwaga maji hivi ndio utaratibu.
Shemeji, nakwambia mtaa umeoza sasa hivi. Na hapa afadhali. Ukienda cha ng'ombe kule cha mwino ndio kabisa.
Hapafai chemba.
Shemba.
Chemba zinasumbua. Huyu kama alikuwa anafanya, alikuwa anajaza maji.
Huyu alikuwa anafanya usafi. Huyu anajaza maji.
Alikuwa anajaza maji yakamwagika.
Haya ni maji safi.
Ya kumwagika.
Huko haina matatizo.
Ila naona chemba zipo nyingi ila
Ziko nyingi, hii imeenda mpaka City Sekondari. Kwa hiyo ndio system. Tabu ni system.
Ndio ambayo inasumbua.
Imekuwa ndogo. Kwa kufanya kwa mfanya usafi wanafanya.
Tumalizie sasa ule mtaa wetu ule.
Sasa hivi watu mwamuko, si unaona kama huyu. Sasa ukija hapa hapa si unaweza hata kukaa ukalala hapa. Lakini kuna watu wabishi, lazima tukubali. Kuna watu hawaelewi.
Wabishi.
Unamwambia fanya usafi, anakwambia hii si kazi ya halmashauri.
Hili tamko lilikuwa waziri mkuu kuhusu usafi.
Halmashauri hili tamko hata rais marehemu Magufuli
Magufuli alisisitiza sana kila ilikuwa kila Jumamosi.
imeanzia mbali Kila Jumamosi, na ndio tunachofanya sasa hivi. Lakini mtu na, kwa mfano nyumba kama hii
Mazingira bado. Hii gesi hapa
inaitwa Mandengo.
Mandengo
Sasa nitakiwa afanye usafi
nje hapa
hatua 5 kutoka kwenye ukuta wake, na huyu afanye usafi kutoka hapa hatua 5, lakini ndio kama hivi wagawane.
kuja kwenye barabara ambapo wanatakiwa kila mtu anaishia katikati ya barabara.
Wewe unavuta bangi.
Vijana hawa.
Wewe nasikia humo unakaanga samaki alafu unamwaga hapa. Naijua.
Hai vipi?
Mimi nalala maraba. Wewe upo huko. Mbona hatuonani wewe? Frenki, we Frenki, nikusaidie, njoo ulale nyumbani kwangu. Wachana na chemba, sisi tuongelee chemba. Njoo sogea Frenki, njoo.
Maharage.
Achana na chemba, chemba inapika ugali. Wewe, eti Frank. Hata vijiko kwenye hapa kuna chemba.
Umeona chanzo cha maji haya ni chemba.
Sawa.
Yaani haya maji chanzo chake ni nini?
Chemba.
Yametwama hapa. Sema tu watu kwa sababu hawana busara na nini, kwa sababu ya mazingira wanaamua waongeze kwao, lakini hizi ni uchafu.
Issue si uchafu, kama ni uchafu sio nani maharage. Issue watu wazungumzie issue ya uchafu kwa ujumla mtaani.
Maharage
Ina maana ni chanzo cha usafi, chanzo cha usafi ni chemba.
Hawa ndio wanachotafuta. Sio kama
Ina maana pakiwa pasafi hapa hamna mtu mjinga anaweza kufika anamwaga uchafu.
kwa hiyo mnataka mimi nije niweke
Ina maana huyu leo na kesho mtu akija akuta haya mazingira, hata kama amekunywa soda anafanyaje, lazima atupie uchafu.
Wewe kama
Kwa
mhudumu wa hapa, ndio msimamizi wa
serikali
sababu eneo ni chafu.
haya. Tumekuta kijiko hapa, kijiko nacho ni chemba au ni nini?
Sababu ya eneo, yani mtu hawezi kwenda kumwaga sehemu safi kitu kichafu.
Kijiko
Lazima sehemu chafu aweke kitu kichafu.
kijiko kimetoka kwenye chemba.
Kwa hiyo yani haya mazingira tu yenyewe ni machafu. Na sababu zima ya uchafu ni chemba.
Twende bwana.
Haya mazingira leo tumepumzika tu, anajua. Hapa yani hapa maeneo yote pameloana masaa 24.
Sasa mbunya, alafu mimi nijue
Humu ndani pia maji taka inatiririka.
Maji taka anatoka hapa.
babu, yani leo ndo unaona pamekauka hapa.
Yaani leo ndio pakavu tu. Kwa sababu hata leo ndio pamekauka tu.
Leo ndo pamekauka, sawa eh? Panatokaga maji kutoka kule juu pale, yanazunguka mpaka huku mwisho kule. Sawa?
Ndio maana naenda kutuama pale kwenye madimbwi
Pale. Sasa mtu badala anaongelea maharage, badala aongelee sababu ya
Vyanzo vya uchafu ni nini?
alo Waswahili, twende.
Chanzo cha uchafu ni nini? Kwa sababu sehemu chafu lazima mtu aendelee kuchafua.
hizi chemba hizi.
Tunaanza kuzungumzia chanzo cha uchafu ni nini? Ni chemba. Kwa hiyo mkiboresha habari za chemba, hamna kitu ambacho kitaendelea hivi. Mtu akikuta sehemu chafu hapa anaweza kutupia uchafu, si anajua ni sehemu chafu. Kwa hiyo mazingira yakiwa masafi, hamna mtu anaweza kufanya upumbavu sehemu safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo eneo tu ni chafu.
Mnasema habari ya huyu mwenye kibanda apiki maharage huyu.
Oh, humu ndani wamo saizi.
Huyu apiki maharage, anaulizwa habari ya maharage.
Apiki maharage, apiki nini? Yaani kuna mgaa.
Okay. Tutawapata kweli hao humu ndani? Watuambie kidogo.
Wanapatikana mkigonga hamwezi kupita hapo. Kuna mavi, yani wenyewe ingieni.
Hapa changamoto hapa.
Nyewe ingieni, gongeni.
Mzee.
Kumeni geti muingie
Mzee.
Ingieni humo ndani muangalie hali ya humo.
Kidogo tuone hapa.
kule.
Mzee tuone kidogo hapa.
Ingieni humo ndani.
Sasa hapa wenyewe wapo.
Muingie ili muone. Nyie mnasema tu wachafu mama ntilie.
Wenyewe wapo.
Mavi ona huko kote mavi matupu.
Wenyewe wapo sasa.
Wameenda kanisani.
Tunawapataje sasa ili waje wafungue geti? Mageti mawili hapo hapa.
Kuna huko na kule.
Kwa tuzungukie kule.
Wewe sababu wewe unajua matatizo ya chemba, unajua hapo unajua watu, unajua. Unajua wenyewe waandishi wa habari. Chanzo cha hapa.
Mzee takataka pale.
Nani anaenda kumwaga kule kote?
Sasa watu wakishaona kuna bonde Kuna ubonde eti sana pale wameweka kwa sababu pale hapapitiki, hakuna gari yoyote inayopita.
Sehemu yoyote ikishakuwa chafu lazima watu watapeleka pale uchafu. Kwa hiyo yani, kwanza miundombinu ya mtaa huu wote inatakiwa ibadilishwe.
Leo hapo mmefurahi kweli, lakini msitupe ukoko na magamba ya samaki.
Hizi chemba zote kila baada ya siku mbili lazima zifloat maji. Kwa hiyo watu wa hapa pamoja na kufanya biashara wanafanya biashara katika mazingira magumu,
Baadaye
mazingira magumu sana pale. Hiyo njia saizi haipitiki.
Sasa hapo unaweza ukasema mama ntilie amebeba matakataka ameenda kumwaga pale.
System ya hapa mama ntilie mnaweza mkalaumu ndio, lakini hivi kwa mfano lile eneo mtu hata kama akipita hapa na kopo akifika pale anaona pale pachafu lazima atupie, unaona. Kwa hiyo mnaweza mkawazibu wale ambao wako eneo la jirani, ijapokuwa hata mpita njia anaweza akafanya uharibifu, unaona. Kwa hiyo miundombinu ya hapa yote
Sio rafiki.
sio rafiki,
Sawa sawa.
unaona.
Nitamani kuingia humu ndani ili nione jinsi ambavyo wanapata tabu. Sijui niingieje.
Sio hapa tu, sogea hata pale kuna loji hiyo pale.
Asogee mpaka pale mbele apaone.
Pale loji nimepita pale barabara
Sasa ile loji
Wewe sogea tu paone.
hapa.
kila siku nadhani chemba zina float maji kila siku.
Hapa mamlaka husika hizi taarifa zinafika na nafikiri
Yaani hapa chemba hapa watu wa ya hizi chemba hizi
Shida ni machemba haya, machemba ndo tatizo. Hivi pangekuwa pasafi mtu anaweza kamwaga maji kweli pachafu? Anaona aibu. Hebu niambie, ukifika pale stendi Moshi, hata ganda la pipi unaona aibu kulitupa. Mazingira ni masafi. Kwa hiyo tunafanya kazi katika hatarishi na mazingira ni magumu.
Sasa nyinyi mnaendeleaje kufanya kazi kwa staili hiyo?
Sasa utafanyaje?
fanyaje?
Na tunatafuta riziki ya watoto.
Mmewahi labda kuambia mamlaka?
Tulishawahi kuambia ndio wanakuja DUWASSA, wamekuja mara kibao kuzibua mpaka kunyonya.
Hata mabwana afya wanakuja wanakuta bwana, shida iko hapa.
Mabwana afya anakuja, unaona hali kama hii.
Tena wanakuja wanakuta hii chemba zote zinamwaga maji, wanaondoka.
Poleni sana. Sasa mmesema geti liko kwa huku la hii nyumba.
Lipo.
Mimi nataka niingie humu ndani.
Unaona watu wanalalamika wapeleke na chemba lingine kule. Kwa hiyo sio changamoto hapa tu. Changamoto ziko sehemu nyingi. Tena hasa eneo hili la Mandengo.
Toka hapa muingie mtaa wa pili, vuka barabara.
Poleni sana. Ngoja kiongozi atupeleke hapo tuone. Hapa ila lazima nije niingie nione humu ndani jinsi palivyo.
Yaani ukifika kama lile dimbwi pale pale, lile dimbwi, karo hili hapa, karo hili hapa, karo hizi, karo kuanzia barabara hii kushuka kote huku chini.
Magari hayapiti.
Hii barabara leo barabara imekauka.
Yote ni barabara chafu. Leo ndo mmekuja mazingira mazuri kwa leo.
Leo imekauka.
Lakini ungekuja hapo ungeogopa hata kukanyagia kiatu chako hapo.
Sawa. Ukirudi baada ya siku mbili utakuta mvua, utafikiri mvua inamaliza kunyesha hapa.
Haya yenyewe ni mavi haya, lakini unaweza ukasema ni mama ntilie kamwaga, lakini ni mavi haya. Lakini unaweza ukasema ni mama ntilie kamwaga.
Ambayo yanaonekana yametokea humu ndani.
Ndiyo yanatokea ndani, yanatiririka na kupita huku. Lakini unaweza ukaangalia ukasema kwamba ni nini? Mama ntilie kamwaga maji.
Unaweza ukasema ni kitu cha kawaida, lakini sio cha kawaida kwa sababu kama jinsi unaona ubichi huu unatokea humu ndani, yanakuja mpaka hapa nje.
Lazima lawama zikutundikie sisi. Chanzo kubwa ni makaro.
Sasa nataka kuonyesha hali ya humu ndani jinsi ilivyo. Nitapita humu ndani ili niweze kufahamu mengi zaidi. Ngoja tusogee mtaa wa pili pale. Jamani, poleni. Hii changamoto tunaifikisha mahali husika na wataifanyia kazi.
Sawa.
Tupo kwa ajili yenu na tunafanya kazi kwa sababu tupo pamoja na ninyi. Mama, ulisema wapi wewe kwenu?
Yaani kwa kwangu kule ndo utashaka.
Ndo hatari. Mtaa wa chini huku.
Hapo Bairodi hapo mtaa hapa.
Hapafai.
Twende kaangalie. Twende kaangalie.
Sasa mama, unaweza kunivumilia kidogo nimalizane na mheshimiwa pale.
Na mheshimiwa akupeleka hata
Ananipeleka nyuma tu hapo.
Sijui watasema nimewashtaki.
pale jirani yangu pale kuna chemba mpaka saizi
Hapana. Kwa sababu sisi ndo kazi yetu.
Kweli eh?
kuna chemba mpaka saizi inavuja maji, na sio maji tu, maji machafu ya chooni.
Yaani twende babangu. Sasa si maji machafu, twende akaone mwenyewe ataona.
Hiyo nyumba ya jirani wanakuja kunyonya kila baada ya siku mbili, wanaleta gari la kunyonya, lakini wakishatumia maji sisi mnarudi vile vile
Naziba.
Yaani si pale kwetu mwenyewe ndo utashangaa pale.
tuko tu.
Poleni sana, poleni sana. Sasa mama, unielekeze ili nifike, kwa sababu hapa naenda kumalizana na mheshimiwa, au upo hapa unanisubiria?
Sio.
Lakini hii nayo chemba.
Unaona hata hii karibu hii inakufa.
Hii nayo chemba.
Hii ni chemba hii hapa.
Ile
Hii hapa ni chemba.
hii chemba.
Na nadhani ndio kuna matatizo. Ina maana maji hayaendi.
Sasa mzee, hapa hivi wananchi wanavyotumia kuweka mkaa na nini, hii mikaa sina dondokea dondokea humu ndani.
Na limetoboka.
Ndio pengine inaweza ikawa sababu ya kuziba eh?
Kama nilivyosema tangu mwanzo, kumdhibiti mwananchi.
Tuambie. Tuambie kidogo.
Mama
Za leo kwema.
Mimi sichukue shughuli tafadhali, tafadhali.
Hatukuchukui mama. Mbona jamani Sisi tupo na shughuli zingine kabisa. Tuwaambie hawa mzee. Kwa nini wapangie mkaa hapa?
Mzee wa vyombo, hodi hapa. Hodi. Hodi.
Pangia mkaa hapa.
Hebu njoo mamangu.
Za asubuhi?
Hebu sogea kidogo mamangu.
Sogea kidogo. Kidogo.
Unaogopa kumulikwa?
Tunataka kukuambia sasa kitu hapa. Mkaa huu mnapangia juu ya chemba kwa nini? Na mkaa ni nani? Tuna shida na huyo wa mkaa. Wakati mwingine wananchi nyinyi ndio mnasababisha hizi chemba kuziba, kwa sababu shughuli kama hizi kufanyikia juu ya chemba, na chemba hii mfuniko wake kama unavyoonekana hapa haupo vizuri sana, kwa hiyo unajikuta chenga chenga hizi za mkaa zinadondokea humu na ndio zinazopelekea chemba kuziba. Maji yakianza kutiririka barabarani, naanza kusema uongozi wa serikali ya mtaa ufanye kazi vizuri, lakini sometime nyinyi pia mnakuwa chanzo. Kwa hiyo shughuli kama hizi sio rafiki sana kufanyia kwenye chemba kama hizi, ili kuendelea kuzilinda na kuzitunza vizuri ziweze kufanya kile ambacho kimetengenezwa kwa sistimu hiyo. Hawezi kutoka eh?
Hawezi kutoka twende, hawezi kutoka.
Twende huyu bwana, tunaona hawezi kunani lakini taarifa tayari naona imeshamfikia huko aliko.
Unaona kama unaona barabara hizi.
Hii chemba ambayo inaonekana iko katikati ya barabara au barabara ndio imefuata chemba?
Hii ni chemba. Hiyo chemba imefuata barabara. Kwa mfano kunyonya maji inapita wapi?
Hii imefuata barabara.
Maji taka.
Huu mtaa unaitwaje mzee? Au ndo ile ile Sokoine?
Mtaa wote wa Sokoine. Huu mtaa ni mkubwa kidogo.
Aha.
Umefika mpaka Mapinduzi Club kama unafahamu. Lakini matatizo mengi, tatizo la huku Mapinduzi nadhani kwa sababu wameweka moram. Wamekuja wamenyoosha njia, yale maji taka yaliyokuwa yanatoka mtaa Majengo siku hizi hayaji huku, yanaishia kule kule.
Yanaishia kule kule chini. Sawa sawa.
Hapa ni kwa balozi, hii nyumba hiyo hapo.
Wapi? Ah, hii. Tumsalimie na yeye kidogo.
Hiyo hapo. Kuta kweli aje.
Harufu bado inasikika kwa kasi zaidi.
Shauri ya chemba hizi wangekuwa na ustaarabu, wana dawa.
Ndio.
Wangekuwa wanamwaga kwenye chemba zote, wanamwaga zile dawa ili harufu isifanye, lakini wenyewe
Mwaga kwenye sitoke. Hawafanyi hivyo. Ndio kwa balozi.
takuwa yuko msikitini, huyo anasali Gaddafi.
Ah, sawa sawa.
Saa hizi saa 6
Hivi mzee, huku eneo maalum la dampo kwa makazi yenu huku ni wapi?
Hapa dampo ni kama unajua mtaa hapo Nduka, mtaa Nduka.
Nduka.
Yaani ukifuata lile korongo unaacha wanaita Chinangali Park. Ukifika Chinangali Park unapinda kwenda sokoni. Hujaona kuna makarasha mawili.
Aha.
Tupite hivi.
Yana yale, lakini naona kama hayatoshi mawili.
Mawili ni kila mtaa una karasha lake.
Kwa nyinyi huku kule.
Yaani huku kuna wabeba takataka, kuna kikundi.
Hapa huwa watoto wanachezea hapa kwenye chemba hii. Dalili ninazoziona.
Hapa unasikia? Kuna makarasha mitaa miwili yamewekwa sehemu hii kwa kuogopa sisi Sokoine hatuna open space, ni eneo la
Kuna mitaa miwili. Moja. Eneo. La kuna nini hizo takataka. Hakuweka lile ili takataka zinawekwa pale. Okay. Mnafikaje sasa pale? Yaani takataka huku zikijaa zinafikaje?
Zikijaa kuna wanaenda kulipa benki, kwa sababu wale watu wa takataka, watu wa takataka wana ni vikundi. Vile vikundi vimesajiliwa kisheria. Baada ya kusajiliwa kisheria, wale wanakusanya takataka, wanachukua hela, wakishachukua hela wanapeleka benki.
Tafuta hivi.
Hii ndio njia niliyowaambia, tuliyokuambia. Hii njia haipitiki kabisa.
Tuone yale machimba pale. Nao kama wamechimba chimba pale.
Amechimba shauri ya wanajenga DUWASSA wameanza
Ndio walikuwa wanaweka system zao zile za mabomba makubwa.
Hiyo hapo. Si unaona kama hii ni barabara unajua.
Sasa naona ndio wameacha.
Lakini imeziba.
Ndio. Imeziba.
Kwa hiyo ndio mambo tunavyokwenda nayo haya. Hali ya hewa ni sio salama lakini.
Hapa kitokea mgonjwa saa hizi sijui gari inaingiaje hapa.
Inabidi wabebe mpaka barabarani.
I say. Mama, shikamoo.
Cheusi.
Toka jana.
Salama kwema?
Makazi.
Njema njema, naona ndo unaandaa.
Sasa tunaandaa mzigo la.
Bwana niko na mzee wangu hapa. Tunatembea tembea kidogo kutizama chemba. Mzee, unaona mfano hii? Hii iko tenge hapo. Hiyo chemba hii.
Hii ndio maana imejengwa ile. Hii shauri ya magari.
Hii inakufa kwa hiyo.
Hii inakufa hii.
Ili waweke zile.
DUWASSA wamekuja kujenga hiyo hapo. Nadhani sasa sijui ndio wanataka kuifufua hii njia au baada ya kuona huyu bwana anajenga guest hapo hii njia inyooke.
Ianze kufanya kazi.
Lakini hata hivyo ni makosa
Kuweka katikati ya barabara.
kuweka katikati ya barabara. Je, magari yatakuwa hayapiti? Kwa sababu yakipita kama hataweka mifuniko ya chuma lazima yavunjike.
Tia.
Kwa hiyo ndio hivyo. Hii imetitia kwa sababu ya magari makubwa.
Sasa hivi hawapati huduma ya usafiri. Mama, hapa ukitaka gari kija sasa hapa unafanyaje?
Halo Cheusi.
Nashukia kule.
Cheusi.
Hey.
Rodi.
Hey.
Chai.
Makubwa kia Mungu.
Tumezunguka, tumetoka mbali sana.
Hapa si mjini?
Kwa hiyo kama mjini.
Allah. Wewe unenepe wewe, sisi tukonde ndio nini?
Sasa mimi nahangaika na samaki hapa, wewe ni msombi wewe.
Hawa watoto wa samaki bwana.
Sasa wajukuu wa samaki.
Kumbe unakunywa mchai chai ndio maana unanenepa.
Si pressure inanisumbua.
Oh.
Kwa natumia.
Oh.
Asante.
Sio
Kwa pesa ngapi vinakuwa vimeiva hivi?
Leo nimechelewa.
jua kali lipo akivianika sasa
Bei ni ile ile.
Bei ile ile ya jana.
wewe unaweka nani chumvi alafu ndio wanakauka mapema ukitaka kuanika. Hamjambo watoto wazuri.
Naweka chumvi.
Nenda kunywa chai mimi.
Sasa nipo na mzee hapa kwa niaba ya serikali ya mtaa. Tumezunguka, kanionyesha mazingira ambapo pia jana nilizungukia. Una lipi la kumwambia?
Hawa ndio viongozi wetu hao. Ehe. Kwa hiyo bwana wewe mzee Sombi.
Waje. Ndio maana nimewaleta.
Mimi
Wewe unahojiwa.
hawa nao tangu jana.
Walikuhoji.
Wamenioji ndio. Tunaomba tu yani msimamie barabara.
Ili mjue kama tusimamie huyu mkurugenzi, barabara ni mkurugenzi, mabomba ni DUWASSA.
Sasa nyinyi ndio viongozi na
Tumesema sana, tulishapeleka na barua mpaka karibu tufukuzwe hata ofisini.
kwa mkurugenzi.
Hawa wanasema tuna wagasi.
Kuna sana
DUWASSA wanasema?
Tuna wagasi.
DUWASSA hao.
Mpaka aje afukuzwe, tutamwambia tunamsubiri waziri wa maji. Sisi tukionana naye ana kwa ana, kama ana uwezo tumlete aone na yeye.
Changamoto jinsi ilivyo.
Maana kijana mwenzenu yule. Si ulisikia juzi kule Dar es Salaam makao makuu ya maji? Anawaambia kwa nini watu wanakosa maji, kumbe walikuwa wanafunga.
Wao tu bila
Wanafunga mashine zingine hazifanyi kazi, wameenda Ruvu juu, wameenda Ruvu chini. Yeye akaamka saa 7 usiku akaenda kukagua. Kawafuma, kasimamisha na watu kazi. Kwa hiyo nadhani na hapa bado ni hiyo ifanyike, maisha yaendelee.
DUWASSA ndo anachokitafuta hicho.
Na hapa na mkurugenzi mmoja alishaondolewa hapa.
Kwa sababu hii
Hii maji hayatoki, kwa mfano Nkuhungu. Nkuhungu hakuna maji kabisa. Yaani kwa wiki mara.
Mara moja.
Sisi afadhali huku maji yanatoka, pamoja kuwa maji taka nayo yanatutia kero, lakini maji masafi hatuna shida sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu mama wa siku nyingi huyu.
Jana nimeongea naye hapa.
Mnyamwezi huyu.
Ni Mnyamwezi.
Wapange eti wao na hawapangi, ni wamejenga ya kwao wenyewe.
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Lakini sio masuala ya zamani.
Anang'ara kama la mwezi.
Mpige samaki na samaki wake bwana.
Jamani kweli.
Sasa
Jana nilikula samaki hapa kwa mama.
Akirudisha mwanangu jana.
Kala samaki hapa kwa mama.
Sasa leo nimechelewa niliamkia marani huko.
wale wakorofi siku hizi hawapo.
Ziarani.
Wale wakorofi hawapo siku hizi.
Wakina nani?
Hii nyumba ilikuwa na wakorofi sana.
Kina Doto wamehama.
Wako wapi?
Wamehama.
Huyu mwenzetu.
Changamoto kweli kweli. Letea vifaa kidogo.
Kwa hiyo nyumba ilikuwa inanisumbua sana. Muulize huyu mama.
Ilikuwa na changamoto gani?
Lile shimo liko eti. Lile nani kisuguu kiko wapi?
Shimo la
Ilikuwa kusambaza.
Eh?
Kulikuwa na nini?
Oh, wa. Humo ulikuwa ukigonga nyumba hii haufungui mlango.
Kwa nini?
Basi tu si wanawake weupe wengi.
Kulikuwa kuna wasichana wengi,
Wanawake wengi.
wadada wale.
Lakini nilienda nao sambamba, lakini baadaye walikubali yaishi. Sasa hivi ungeukuta hivi mpaka mahakamani hapo.
Mpaka mahakamani.
Changamoto ilikuwa nini?
Takataka kama ulivyosema, mbona watu hawafanyi usafi?
Kule.
Hii nyumba ilikuwa imeshindikana katika mtaa wa Sokoine.
Kwenye masuala ya uchafu.
Chafu kila Jumamosi hawataki, kila kitu hawataki.
Mama ulikuwepo kipindi hicho?
Nilikuwepo.
Ilikuwaje?
Sina kwambia wasichana tena.
Na hii nyumba
Yaani wenyewe ni kujipodoa tu, kuoga, kufanyaje, usafi hawataki kufanya.
haijajengwa ukuta.
Hii nani nimewekwa tu juzi hapa. Ndio maana maji ile yaani yalikuwa yanajaa mpaka huku. Ndio mwenye nyumba akaona bora atuwekee nani? Huu ukuta huu. Imesalia sana. Sana tu.
Mvua ikinyesha sasa maji hayaji.
Hayaji yanapita huku.
Mzee umemaliza chai tayari?
Mimi hapa ndo nimefungua utungu.
Sasa mzee kanywa nyewe mbona hamjui?
Sisi tutarudi kula samaki.
Basi na mniandae haraka haraka.
Babu kaoshe hiki kikombe.
Wewe
Haya.
Na wewe Mnyamwezi?
uniandalie kama 1000 hivi.
1000 eh? Hamna shida.
Ehe.
Kuja nile.
Unasoma shule gani?
Jana kwa mwenyekiti mkuwapata.
Tumempata leo mzee hapa.
Tulikuwa jana kwenye usafi.
Jana Jumamosi.
Tunahangaika na huo mtaro.
Nilipe kabisa, si ndio?
Hamna shida.
Ili
Tulikuwa tunahangaika na huo mtaro.
Wewe ndio mteja wangu wa kwanza.
na nina bahati mimi unauza unamaliza.
Kweli?
Muulize kabila gani?
Kabla
Mimi mwenzio.
kweli nyumbani.
Mimi wanaola kabisa.
Halo sasa, Cheusi. Mimi mbona nageuza sasa hivi nimeshamaliza.
Nipo na mzee wangu hapa.
Changamoto ndio hiyo. Changamoto kubwa ni DUWASSA wamezidiwa uwezo.
Sawa sawa.
Kama alivyosema yule mama. Kama shida ni wao, wagawe madaraka, wasing'ang'anie kila kitu wafanye wao.
Ndio. Kila kitu wafanye wao. Na kwa changamoto.
Maana unajua hata ofisini ukiona kiongozi haendi, unanyang'anya madaraka, kimaliza ndio unaenda kumwambia mzee samahani.
Alikuwa hivi na hivi.
Unaona haya maji niliyokuwa na yale yanayotoka kule
Ndio yanatiririkia huku. Hii nayo chemba hapa.
yanakuja hii chemba inatoka nyumba hii hapa. Lakini hii haina shida hiyo,
Ase.
kwa sababu huyu mwenye gesi pia ndio ile Rozi, ndio ile Okaoni, na ingine na hii hizi zingine ziko hapa.
Ndo mna hii. Ni mmoja huyu.
Hakuna zingine Marakana, barabara ile kule.
Ni mmoja huyu.
Mmoja huyo
Ndo anamiliki zote hizi.
Wewe mzee, salama ndugu yangu. Sasa yale maji niliyokuwa nakwambia yale, ili nisimesema walikosea taratibu.
Yanakuja mpaka huku.
Unaona haya maji? Haya maji yanatoka huko Hijira, unakujua Hijira?
Ndio.
Yakifika hapa, si unaona yametobolewa mpaka pale.
Mpaka pale.
Lakini kula hawajaweka mtaro
Kwenda mwishoni kule.
kwenda mwisho kabisa kwenye korongo la linalopeleka maji huko Swaswa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tabu yetu ndio inayo tulionayo hapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo haya yanaenda kuishia wapi?
Hayo yanaishia hapo. Hii nini Marakana hii? Hii Marakana hapo mbele kuna guest moja inaitwa Gift. Au hapo kuna kamsitu. Maji ndio yanakoishia hapo.
Yanatapakaa tu pale pale. Sasa mbona mitaro bado uchafu unaonekana mwingi sana?
Huu uchafu huu unasafiri. Unajua haya maji yanatembea. Tena leo afadhali mmewakuta. Jana umepita huko.
Nimepita.
Sasa haya ni kwamba yale machupa yanayotoka na maji huko. Kwa sababu hayawezi Hawezi kupita hapo.
Kupita. Kwa nini watu hawafanyi usafi kwenye mitaro?
Nakwambia hivi kama nilivyosema mwanzo, Dodoma bado ingekuwa Kilimanjaro, Kilimanjaro wamefaulu mtihani.
Dodoma bado sana eh? Ndio maana inakuwa nafasi ya kwanza kwenye usafi. Mwanza, Kilimanjaro. Sasa tuone basi pale maji yanapoishia ili wanaopata hizi taarifa ziwafikie ziwafikie vizuri kabisa.
Yanapoishia. Munyaru kamwene be. We uli mnofu. Hao wao mifupa hao ni minofu tu. Vijana nizoea.
Mnaishi vizuri sana vijana.
Ame sina shida. Oho, Baba Alex. Pole.
Twende mzee wangu, twende.
Shemba ya mwisho ambayo ilikuwa inatesa
Ni
hii hapa. Lakini sasa hivi hapa ni salama.
Pamepoa.
Pamepoa.
Safi kabisa.
Hapa ungekuta hapa.
Hapa huwa pa ovyo eh?
Oh.
Kwa sababu ya hii.
Hii hapa. Kwa sababu yakitoka huko yanakuja hapa.
Ile imeuliwa imewekwa hii au ile na hii zote zinafanya kazi.
Hiyo ndio sinatema inakuja huko. Lakini hapa kidogo hao walanda mbao hao watengeneza masofa wanajitahidi
kuikarabatia hii. I say kazi ya ziada hii. Wana ya kusema wale.
Ngoja tuende tutoke.
Tunakuja. Tunakuja mama, ngoja tumalize hapa. Kero. Kero yako wajibu wangu Dodoma Tanzania. Nipo Magozi kwa ajili hiyo. Mambo vipi?
Uhakika.
Shwari?
Shwari.
Sasa ngoja tuone pale alafu tunakuja.
Ah, sawa.
Simpo?
Tunasubiri, tupo.
Tunakuja mwanangu. Ngoja tumalizie hapa.
Sasa yule mwenyekiti wetu huyu, nje yetu jana ile. Ndio mzee mwenyewe.
Ndio ananionyesha hapa tuje tupige story.
Ama noma.
Poa. Vijana.
Taweza.
Hii nayo ndio ulisema ya kwake yule yule mmoja.
Hizi hapa. Huyu mwingine, huyu ni mwenye ile pale
Pale tulipokuwa tumekaa.
ile imeandikwa jumba la dhahabu. Hii hapa.
Sawa sawa.
Yule anazo nyingi tu huyo mwenye tete. Oh. Huyu mwenyewe unaona?
Tediloji. Hapa. Ni huko eh.
Hii imeuzwa.
Hii imeuzwa.
Alinunua Wachaga hii.
Wachaga.
Si unaona? Sasa haya maji mwisho ni hapa.
Hapa mwisho. Huku yanatuama ovyo ovyo.
Hakuna yana, ndio maana unaona nyasi zimekuwa si yana rutuba. Hapo zaidi ya hapo.
Sababu ndio maji taka yenyewe haya yanayotokea kule.
Haya, yani huu mtaro ulitakiwa huu mtaro uende mpaka Korongoni.
Mpaka Korongoni pale.
Korongo liko hapo linalotoka huko Kikuyu lile kubwa linalopeleka maji Swaswa hii. Sasa huu mtaro umeishia hapa hapa. Kujengewa. Wewe unategemea maji yataenda hapa. Si yatasumbua watu.
Kwa huku jinsi hayatapakai huku.
Hao tena hakuna huko hayapiti. Si yanaishia kurudi kwenye, si unaona yanarudi.
Kwenye makazi ya watu.
Kwani unaona yanatembea sana.
Yako.
Yakishafika hapo kwenye magugu hayo hayaendi, yanarudi.
Mimi natamani niyaone. Kwa sababu haya maji bwana.
Yule mwanamke mbona amewatoroka mapema mapema? Ameogopa.
Yupi?
Yule alikuwa na kigari.
Alikuwa na kigari?
Pale hakuwa na bwana yule aliyeniita. Yule bwana mwenye mwana aliyeambia huyo hapo anakuja, yeye amekimbia nini sasa? Na yeye si mjumbe.
Ai.
Na yeye mjumbe unajua. Anaogopa kurogwa.
Na kula hizi.
Kula za nini wewe unaogopa nini? Kwani kula kazi zenyewe za bure hizi, si ni watu kutumikia watu.
Mwezi una
Unaona mwisho hapo. Hakuna huko haya.
Huku yanatapakaa tu.
Ni umo umo tu hapo yameisha. Sasa kwa sasa ikinyesha mvua.
Mvua ikinyesha huku ndo hapafai. Naona haya hapa bwana. Hapa kuna chemba pia. Na hapa kuna chemba hapa. Ya umu. Na imejaa. Naona imevunjwa hapa ili pengine waifanyie ukarabati.
Kwa mengine bwana unaweza ukapeleka tukaende jumla.
Yako hapa.
Maji yanaishia, si unaona hapa? Palipopendeza. Angalia.
Napaona hapa bwana.
Ina maana maji haya yanashika hapa.
Naona haya hapa yametapakaa hapa maji. Sasa maji ya kutosha kabisa huku yametapakaa.
Kanyaga vibaya utazama. Naona hapa limekuwa kama bwawa hapa. Hapa limekuwa kama bwawa na chemba ziko hapa zimeziba. Chemba zilizopo hapa zimeziba kabisa. Ya kwanza ile pale, maji kama jinsi unavyoona huku ni kwa sababu ya ule mtaro pale umeishia njiani. Ukarabati wake haujafika huku mwisho. Tunaomba mamlaka husika popote ambapo mnapata taarifa hizi muweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu hii ni kero na wanapitia wakati mgumu sana. Kama jinsi ambavyo tunaona, hili ni dimbwi ambalo maji yake yanatoka mbali sana, yanatoka maeneo ya Hijra yanakuja mpaka huku, na yakifika hapa ndio kituo kikuu cha makutano ya maji yale. Kwa hivyo mazingira kama haya, maji ni machafu, na tumeona kuna chemba zingine ambazo maji yanatiririkia mtaroni yanaleta maji huku. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika tafadhali muweze kuliona hili na kulifanyia kazi. Hii kero itatuliwe kwa vyovyote vile ambavyo inawezekana. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, kama unaliona basi uweze kulifanyia kazi pia, na wanaohusika na utengenezaji wa miundombinu ya barabara waweze kuja kumalizia, kwa sababu ni kipande kidogo sana cha kuunga mtaro kuanzia pale mpaka pale ni kama robo kilomita. Kwa hiyo tunawaomba sana mamlaka husika muweze kuliona hili na kulifanyia kazi, kwa sababu Magozi bado nipo kwa ajili ya kuwasemea wananchi na kuzileta zile taarifa ambazo kwenu zinafika, lakini sasa zikawa zinafika bila uthibitisho au kuwa na asilimia kubwa. Lakini kupitia mimi naamini kwamba taarifa ambazo ninawaletea zinakuwa ni taarifa sahihi na ni taarifa ambazo zina ukweli, kama jinsi ambavyo mnaona. Hii ni chemba pia ambayo imejaa na inatema pia maji kwenye mazingira haya. Mzee, mvua hapa ikinyesha hapakaliki.
Maji yanarudi huku.
Hapakaliki. Naona pale ndo dimbwi limekuwa pale.
Nakwambia yamekosa hapo, wangeweka karavati.
Lipite tu mpaka pale tu.
Unaona yule binti aliyesimama kwenye daraja lile? Hayo madaraja yametengenezwa kwa ajili ya Chinangali Park.
Ndio.
Yako mawili, lingine liko Kwa hiyo haya maji yapaswe yafika hapo Kusingekuwa na tabu ya maji taka.
Liko pale. Yalipaswa yapite kwenye mtaro ule yaende. Sababu naona hapa mvua ikinyesha hapa pote huku kote huku.
Kwa ni maji matusi yanahama huku.
Yanahamia huku.
Kwa sababu kumelala.
Kumekaa kama bonde kidogo.
Kwa ndugu waandishi, ndio hivyo. Ndio mtaa Sokoine kero tulionayo hivi.
Kwa kweli. Sema uzuri wa Dodoma ni kwamba kero yako wajibu wangu. Na ndio maana sisi Kayungilo Media kupitia kipindi cha StoryzatownDUWASSA tumeona tuje tusikilize kero ambazo zinawasumbua na kuzifikisha mahala husika. Sasa hizi kwema, vipi hapo mnapika nini hapo?
Mbona hutoi sauti?
Wanauza nini?
Huyu muhaya yuko wapi? Agalaye. Bwakya. Alinka yogo mwisiki. Yaje mkanisa. Aja kukyara.
Haya bwana, sisi tunaenda.
Sawa twata.
Kero yako wajibu wangu. Tupo kwa ajili ya kutatua zile kero zote ambazo zinatokea kwenye mitaa, na hapa ni maeneo ya Area A, mtaa Sokoine mzee. Safi kabisa.
Mtaa Sokoine, kata ya Chamwino.
Kata ya Chamwino. Hapa ni mashine ya kuchakata mafuta eh?
Mafuta ya.
Safi.
Haya, nimemrudisha Bakari yuko wapi?
Ndugu zangu.
Huyu hapa anaongea na
Njoo unenepe leo.
Wewe Bakari. Haya. Tuko live hapa. Tuko live hapa. Yaani
Yaani kata kona baba nani, yaani kuna hizo one way au
Ngoja nije kwanza. Hoja.
dogo shika. Wewe. Hebu abiria kuelekeze ya baba nani hapo.
Halo.
Bwana, mazingira tumeyaona.
Nadhani mimi
Kumbe kuna mtaro pale ambao unaishia pale.
Huu mtaro sio kama unaishia pale, sio wa chemba wala mtaro wa maji, yaani mtaro ni wa maji kama ya mvua.
Sema maji taka sasa pia si unajua pale yanatiririkia humu. Afu yale ambayo chemba zimeziba pale afu yanapita kwa juu.
Maji taka
Naona pale yametuama maji mengi sana. Huu mtaro una muda gani haujakarabatiwa?
Huu mtaro una muda mrefu hujakarabatiwa.
Kama una miaka mingi.
Na tuseme ni miaka kama karibia miwili au mitatu.
Na hii kero sasa pale mvua huwa ikinyesha si maji yanatuama hivi. Uongozi umewahi kuja hapa kutembelea?
Hapana, uongozi wote haujawahi kufika. Ndio maana wananchi wanatoa malalamiko kama ili uongozi wafike katika kuangalia mazingira kama haya.
Kuona
Na si mifereji tu, hata barabara zenye mbovu. Ndio.
Mambo yanakuwa magumu.
Ndio mambo yanakuwa magumu zaidi.
Sawa, leo nimempata bwana kiongozi wa serikali. Anipitishe na tumepiga story mbili tatu ili kufahamu mengi zaidi na ameweza kunifahamisha. Nashukuru sana, jana nilifika.
Sasa sisi nashukuru muendelee kutupambania. Kama unavyoona barabara yetu pale. Haitokee maafa ya kusema kuungua kwa nyumba, hamna ambulance inaweza kuingia pale kumchukua mgonjwa wala zimamoto kuingia katika mazingira hayo uliyoyaona.
Mimi
Mwenyewe naomba kuongea. Mimi mwenyewe na hoja. Umeona huu mtaro, mvua ikinyeshaga mtaro mdogo maji yanakuja huku kwetu.
Mnakuwa ya mwisho vizuri.
Yaani mvua ikinyeshaga paka hapa kijijini kwetu maji yanajaaga, yani mdogo, yani yanapita huku.
Hiyo kinaitwaje?
Si Sisters.
Kama
Kampuni kubwa.
Kwa hiyo yule ndio mdhamini wenu.
Ndio.
Ndio huyo.
Yani bodaboda yote hapa hivi ni Mnaishi vizuri.
Tupa chochote ndio. Tunaishi naye vizuri sana.
Labda leo kupakia hapa labda kero bwana tunaifikisha mahali husika ili iweze kutatuliwa na naamini itatatuliwa hivi karibuni.
Na sisi tunategemea msaada wenu kutusaidia sisi ili na sisi tuishi kwa amani, kwa sababu maradhi kama unavyoona chemba hizi ni maji machafu haya.
Maana mimi siko tedi hapa. Tuko pamoja jamani.
Haina shida kiongozi.
Ngoja tufike hapo. Mheshimiwa, tumalizie tu mama hapa afu tukuruhusu. Kuna mama alikuwa analalamika hapa yule pale.
Yule mwenye nyumba.
Alikuwa analalamika bwana. Ngoja tumuone hapa. Mzee anataniana na vijana wake bwana. Hivi ndivyo mzee anatakiwa kuishi. Mama, tumekuja bwana. Tusikilize kero yako. Asante sana. Hapa inaonekana ni huwa kuna maji yanatuama sana.
Yaani mbaya kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema, mimi naitwa Magozi.
Na mimi naitwa Zulfa Hassani.
Poleni sana kwa changamoto.
Asante. Yaani chemba zinatusumbua mpaka maji yanajaa ndani. Yaani chemba ikisha furika hapa. Mimi na chemba zangu za ndani, ina maana hapa kwangu ni mteremko. Kwa hiyo kunaingia mpaka ndani, watu tunashindwa kuingia chooni. Maji mpaka juu. Sasa kila siku utaenda kwa jirani, jamani naomba niingie chooni. Haiwezekani. Hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi hawa wananilipa. Sasa inapokuwa hali ni ngumu, wananidai, mama inakuwaje kila saa? Kwa kweli.
Mwisho siku unakosa majibu.
Moto. Nashindwa ndio hivyo, ukienda DUWASSA wanakuambia tunakuja. DUWASSA maji taka jamani, hamji, hawaji. Naona nachukua hata wiki. Lakini maji ndio hivi yanajaa. Ni juzi ndio imekauka hapa.
Juzi.
Juzi tena kwa kupiga kelele.
Hapa.
Hata huko ndani kuna maji yamefurika.
Tuone.
Bado kuna maji.
Tuone. Ngoja tuingie ndani kwa mama.
Gharama yangu waje wanizibulie, sina ujanja.
Yaani hapo lazima utoe gharama yako mfukoni.
Kwa sababu
Mzee, tuingie ndani kidogo. Ngoja tuone kwa mama hapa.
Yaani sana.
Hii kero. Mamlaka husika, hizi taarifa ziwafikie popote mlipo na mlione hili.
Kabisa kabisa. Yaani tumeshaunganishwa kwenye chemba na tunalipa DUWASSA, maji taka yameunganishwa na maji safi, lakini hamna.
Na mnalipa, lakini hakuna ambacho kinafanyika. Mzee wangu shikamoo. Safi, kwema? Habari za kazi? Naona piga kazi. Safi bwana. Ngoja tuone changamoto hii huku.
Unaona?
Ndio.
Sasa nimeamua kuvunja hata chemba. Naona maji
Kumbe wa mafundi wanatengeneza hapa sasa. Hapa kwa gharama yako wewe.
Kwa gharama yangu mimi, umeona? Na bado maji yanatoka.
Haya yanatoka kwenye chemba yako au yanapitia kwenye system?
Ni system hii ambayo imeunganishwa kule. Kuna system hapa ya chemba nyingine hapa katikati. Kwa hiyo hiyo imeziba. Sasa wanapokuja wananiambia chemba hizi ni za kwako, itabidi wewe ugharamie. Hasa nagharamia vipi na wakati mimi nalipa DUWASSA? Nimeunganisha kabisa SUA. Lakini naambiwa hii ni chemba zako. Lazima uchukue pesa zako, watu waite waje wazibue. Sasa hii hali gani?
Na wakati mimi nalipa, DUWASSA.
DUWASA hao.
Ukiota naangalia wanaondoka.
Wanakuambia tutakuja.
Mama si hawaji. Wanakujibu kabisa hii sisi hatuhusiki. Na wakati wanajua kabisa hii ni maji taka. Na nimeunganisha DUWASSA na mwisho mwezi tunaunganisha na maji safi.
Na mwisho wa mwezi unalipa. Kulipa wanakuja kukukatia.
Ndiyo. Sasa hii ni hali gani hii?
Poleni sana. Mlipuko wa magonjwa na nini vyote hapa vinawakumba.
Kwa kweli yani kila kitu najitahidi, lakini wapi? Najitahidi hapa kuna watu.
Nafanya kazi kwa mazingira magumu hapa sasa.
Mzee, sasa hapo wewe unafanyaje kazi kwa hali hii?
Eh?
Unafanyaje kazi kwa hali
Sasa ndio hivyo, namsaidia mama, sasa ndio hali imekuwa hivi.
hii?
Sasa tatizo ni kwamba hii nani? Hii nani ya kwenda kwa nani inarudisha maji huko. Na mimi na maana imeziba.
Maji hayaendi.
Hayaendi, na maana imeziba. Sasa unakuta kwamba ndio uchafu umesambaa namna hii.
Eh.
Yaani hata ukiacha hivi yani nyumba inaoza hii. Kwa sababu ya hii si chumvi.
Mwisho wa siku itakuja kuanguka.
Itaanguka. Lakini ukiambia jamani, anakuambia hapana. Hii sisi haituhusi, yani hatuhusiki kabisa humo ndani. Hizi chemba ni za kwako. Sasa za kwangu mimi na wakati nimeshaunganisha mimi nawalipa. Anasema hapana.
Na utaratibu lazima uunge.
Lazima uunge, na nimeunga kwa gharama kubwa ili inisaidie.
Tumia shilingi ngapi mama?
Hapa tumeunga tuko watu watatu 1,300,000.
Na mwisho wa mwezi mnalipa shilingi ngapi?
Kwa kweli kwa sababu wameunganisha na maji safi. Yaani tunalipa kwa pamoja, siwezi nikajua.
Mfano mwezi ulioisha jumla ulilipa shilingi ngapi?
Jumla kutokana na bili ya maji inavyotoka, kwa sababu sisi tuna wapangaji. Sasa wapangaji tunapiga hesabu kutokana na matumizi ndo tunagawana. Lakini tunalipa kwenye 50 kutokana na matumizi, kwenye 60 hivyo tunagawana gawana.
Hapo hiyo 60 unagawa mara mbili kwenye maji safi na maji taka.
Na maji taka. Kwa hiyo inaingia humo humo. Kwa sababu wao lakini nilikuwa nahisi kwa sababu walikuwa waanza kuniambia kwenye 30 ndo wanalipaga maji taka.
Usipolipa sasa.
Lakini kero iko hapa, kero iko hapa. Ya kifumuko humo ndani, hapo nje hauwezi kukaa.
Huku ukai.
Yaani huko si ndo yana harufu, maji yanatoka mpaka kule, bomba mpaka kule ya ndani yanavuja, yanashindwa nguvu, yanatokea pembeni.
Harufu nini?
Kwa hiyo maji yanaingia, hata wageni wakija, yani ni shida mpaka unaogopa hata kumkaribisha ndani mtu. Sasa ni shida gani? Nikasema mubora ni yani, nikasema no, yani ni light ningejua nisingeunganisha. Ningechimba karo refu, hii yote isingekuwa inani pata.
Karo.
Lakini sasa nimeunganisha
Sababu hapo ingekuwa una mpaka lijae ndo unaita wanakuja nyonya
tena wanatoa. Si wanatoa na sio muda yani naweza ikachukua hata muda mrefu. Sawa.
miaka.
Sasa hivi yani hangaika, hii ni gharama yote natumia hadi labda nipandishe juu kidogo. Naweza ikanisaidia, lakini wanasema hamna kitu. Ndio kama hivi yanazidi, yanachomokea pembeni.
Naona huku yani hata ndani.
Huko chooni kwenyewe hakuingiliki, maji yamejaa mpaka juu.
Ndani sasa hapo.
Ndio chooni sasa.
Na choo cha ndani.
Na choo cha ndani. Imagine, alafu mwe huko humo ndani. Hivi unaishaje? Kwa unaishi kama mnyama? Unaishi kama mnyama jamani, eh?
Poleni sana.
Hii shida gani?
Poleni.
DUWASSA inatusaidia nini maji taka? Unakuta unapigia simu wako tu hapa, tunakuja wiki. Mpaka unampigia injinia. Injinia labda ndo anawaambia jamani, mmepigiwa simu, nipeni namba za simu. Natuma namba za simu. Ndo wanaanza, mama tunakuja. Hivyo. Kwa kweli hapana.
Lakini bila tatizo hakuna kitu kinafanyika.
Wanapita tu wanasema tuna kazi nyingi, sio wewe tu mama. Sio wewe tu mama. Hii process ni kubwa. Sio maji yamejaa wapi? Sio tukasema tuko wapi? Hivyo, yani unapiga kelele wewe kuta tu ni simu. Wewe dakika mbili tu wewe ni simu. Hapa kuna mtu nimemuita kwa gharama yangu aje azibue. Kwa gharama yangu, bila hivyo sasa utaishi.
Sasa huku hii kichoo pia inabidi ujenge cha nje.
Ndo nimeamua kujenga cha nje.
Kwa sababu ndani ndo hapafai tena.
Ndo hakufai tena na wapangaji. Naona hii changamoto.
Si pole sana.
Asante, yani unatumia gharama mpaka unakopa.
Kwa unaruhusu nione ndani?
Twende, hamna shida.
Njoo mama unionyeshe ili waone pia hiki ambacho kinatokea hapa. Mzee, changamoto hiyo umeiona hapo? I say.
Naogopa tu mtu wa kazi. Iko nyuma nyuma.
Kwa kweli.
Unaona haya maji haya? Hii yote ilikuwa imefumukia pale.
Ni maji taka haya.
Ni maji taka mpaka hapo ndo yanakauka.
Hii si chemba.
Sasa
Watoto sasa hapa kucheza.
kwa sababu sina watoto ndo uzuri. Ni watu wazima wanaelewa. Lakini huko ndani kule hakufai. Kwa hiyo mpaka yanatokea pale pembeni.
Ina maana chemba ni hizi mbili
Chemba ni hizi hizi mbili. Sasa inapozidiwa si lazima zinatemea hapa, uone hata hivi yameanza.
ambazo zinatemea hapa chini.
Naona haya hapa.
Yameanza kwa sababu tena tayari imeshaziba.
Haya ni maji safi.
Haya ama ni maji safi haya.
Ah, okay.
Yaani hapo kote kulikuwa ni maji taka huko.
Yanatuama hapa sasa.
Yeah, I say.
Kwamba njoo mgeni hawezi kuingia ndani.
Siwezi. Yaani naweza nikamwambia hata nimetoka.
Ngoja nivue sasa viatu vyangu hapa. Niingie ndani.
Yaani unaweza ukamwambia hata huyu mtu sipo.
Nione humu ndani palivyo.
Na maana ile nani aibu.
Kwa kweli ili mtu tu mkwepe.
Ile mtu anakujaji.
I say.
Unaona haya ni maji yaliyofurika. Unaona haya ni maji haya. Yaani hiki choo Sasa je, hivi kweli ni ndo uungwana?
Hayaendi.
Na wakati sisi ndo tunawapigia kura na sisi ndo wananchi wao ambao tunaowabeba kwenye kura waje wafanye hii kazi. Walichokuwa ameamua Anthony Mavunde ni mzuri sana, anasaidia sana ili aje atuangalie. Tumejikwamua kuhangaika kuweka mabomba, lakini sasa imekuwa ni kero tena. DUWASSA imekuwa ni kero kwetu, hawatusikilizi kwa wakati na maji yanazidi kumwagia mpaka ndani ya nyumba, tunashindwa kujisaidia. Waje watusaidie.
Sawa mama.
Waje watusaidie kabisa kabisa.
Taarifa zimefika.
Yaani ni kero. Huu kwanza ni uchafu kwenye afya.
Kwa kweli.
Unafanyaje hivyo jamani? Unakulaje kwanza? Unaendaje uwani? Utakuwa kwa jirani kila siku unaenda uwani. Hata kuchoka. Hata kuchoka lazima akuchoke. Naombeni waje wasaidie watu, saidie wabunge wetu. Anthony Mavunde anasaidia sana, aje asaidie. Aje aboreshe upya haya mabomba. Tumezidiwa, watu wanaingia sana kwenye chemba. Chemba zimezidiwa. Aje atoe hizi bomba, aweke bomba kubwa ambazo zinazoruhusu maji kwenda kwa utaratibu maalum. Kwa sababu bomba zimekuwa ni chache, lakini watu wanaingia wengi kwenye chemba, wanaunga bila taarifa. Kwa hiyo sasa sisi tunapata shida ambayo tulikuwa tumeunga zamani.
Sawa. Taarifa zimefika.
Asante sana.
Haya. Uwe na wakati mwema.
Asante sana na nyie pia.
Pole kwa changamoto.
Asante sana. Tenga.
Hivi mzee unaongea nani kabila ngapi mzee wangu? Kila kabila tunayopita mzee unaongea. Ni kabila ngapi unazungumza? Kabila 19 au 20? Ndio.
Nashukuru kwa kuja kutembelea mtaa wetu wa Sokoine. Mimi nipo na wasemea wananchi.
Ndio.
Na nadhani na nyinyi waandishi wa habari mmejionea wenyewe. Kwa hiyo nadhani mtatusaidia.
Ndio.
Na hali taarifa zifike kama zilivyo. Ila na wananchi nao wasisitizwe.
Ndio.
Pindi wanapoona tatizo liko kwake, asitegemee sana serikali. Serikali ya mtaa sisi hatuna fungu lolote linalotoka sehemu.
Ndio.
Yaani tupo tu pamoja na kuchaguliwa na wananchi. Sasa kwa sababu ni kazi za kujitolea, basi na wengine nao watusaidie, maana kazi ya kujitolea ili angalau, maana matatizo hayapigi hodi. Nadhani ni washukuru waandishi wa habari na habari zifike kama zilivyo.
Ndio.
Asanteni kwa kutembelea mtaa wa Sokoine.
Sawa mzee wangu, sisi pia tunashukuru na taarifa zitafika hapa. Sasa naweza nikapata namba ya mtu wa DUWASSA pale?
Hapa sasa hivi simu nimeacha.
Sasa hivi Sawa. Basi
Lakini ukichati humo utazipata.
Sawa Sawa mzee wangu.
kwenye simu lako ile. DUWASSA hawajifichi.
Ni kweli. Kesho Jumatatu nitawatembelea ofisini kwao. ili niweze na wenyewe kuwasikia.
Tunashukuru sana. Na nikuombe tu kama kutakuwa na mrejesho basi tuwasiliane.
Nitakuja mzee wangu.
Namba yangu ya simu ni 0754.
ndio Za CDA watu wakauziwa wananchi.
Ziko kama tatu. Kwa hiyo na huyu mzee, huyu mama mlikuwa naongea naye huyo ni mjane, mume wake alishafariki. Watoto wake wanatengeneza masofa hapa kwenye kona.
Ah, ndo hapo mbele. Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuruni, karibuni sana.
Asante sana.
Msichoke bwana.
Tuko pamoja na nyinyi.
Tutembelee mara kwa Haya, asante.
kwa mara. Haya, asante sana.
Sipitaki njia moja.
Ah, unao. Nakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kuanzia mwanzo wa stori hii mpaka hapa nilipofika. Kero yako wajibu wangu. Mimi naitwa Magozi na hii ni Kayungilo TV. Ukipita pale Instagram search Kayungilo TV utatupata. Usisahau kutufollow ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia ukipita pale mtandao wa YouTube ndio nyumbani kwetu zaidi, ambapo unaweza kutusubscribe, kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi kutoka kwetu, kwa sababu Magozi niko pamoja na wewe. Nakushukuru sana mwanangu Musa ambaye unaendelea kunitoa vizuri, lakini pia nakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa na mimi, kuchukua muda wako kunitizama na kufahamu mengi zaidi. Nambari yangu ya simu ni ile ile ambayo nimekutajia, ili uhakikishe kwamba unanitext au unanipigia kuniambia mtaani kwako kuna kero gani. Kero yangu wajibu wako. Niko Dodoma, mikoa yote Tanzania, natamani nifike na nakuahidi nitafika ili kutatua kero yako.